Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Happy Noria Buda. Mlikuwa mnasema Noria?
Happy New Year! Guy.
Oh, Noria. Happy Noria. Happy Noria.
Mi nakumbuka tu alikuwa anaoneshanga kitambo, alikuwa anaonesha maprezo kwa TV wakisherekea New Year's, wako tu hivi.
Eh, eh, eh. Mhm. Eh. Eh. Oh, mna dance.
Unaona sasa social side ya mzee Daniel Toroitich arap Moi yenye hujawahi ona.
Yeah. Eh. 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 For the once a year. Once a year.
Anafanya tu hivi, Happy New Year, ni hivyo.
Eh. Na remember siku za Moi, everyone alikuwa na dance na wife yake, but Moi ako tu na rungu. Masculinity chief. He was the masculinity chief.
Tuachane na Amerix.
Eh, wachana, wachana.
Achane na Amerix uko bado.
As in every man alikuwa ameshikilia there.
Manze.
You remember those videos?
I remember.
Eh, kwa I don't know State House ya wapi. I don't know kama ni Kisumu.
Kamotho ilikuwa Nakuru, alikuwa anaenda Nakuru.
Eh, anapenda Nakuru. Ina nini?
Ama Coast, hata Coast hakuwa anapata dem.
Eh.
It was just
Moi alikuwa na dance akiwa solo na rungu.
peke yake na suti na rungu.
Eh, he was the masculinity.
Masculinity.
Now remember it's a romantic song. Si ati yeye ni song.
Kivyake yeye na rungu yake. Welcome back. This is the Chizzi Podcast.
Ah, yeah.
Happy New Year 2025.
Yes. Mm.
We are here.
We are here.
Despite everything that's happening.
Mm-hmm.
Watu wa Liverpool, yeah, I know you are happy this season.
Yeah. Mm-hmm.
Watu wa Liverpool, you are happy this season.
Yeah.
So tutaona.
Wacha tungoje.
Tungoje.
Unajua sisi watu wa Arsenal hatusemi mengi sababu unajua tumezoea mbio za nyika. Zinataka pole pole. Mbio za nyika unajua ni gani?
Za okay.
Cross country. Eh, cross country waweza kanyaga miba slow pace.
Ujui kutaenda aje.
Eh, amko uwanjani. So si tuangoja tu.
Guy Saka yuko wapi wewe?
Saka kuna injury, anaweza kuwa out mpaka February.
Mpaka lini? Pole.
Eh, acha tungoje ama March. Nilisikia wakisema for a few months so.
Chelsea wanaendeleaje hatujui.
Chelsea walikuwa namba 2, wamerudishwa kichapo cha mbwa Ipswich. Ah, ndugu.
Wa?
Ipswich iliwa switch off.
Usijali, mng'ang'anie, tushikilieni hapo. Jackson ako pale mbele, tuone kama mabao zitakam tu.
Tuwangoja sana sisi.
Turudi kwenye siasa hapa Kenya. Speaker wa National Assembly
Assembly. Weta.
Weta,
Weta, Papa wa Roma.
Papa wa Roma, sad to
Papa wa Roma.
say, the mother passed on. Mazishi ikakuwa anaitwa Mama Mai Ann Nanyama.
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 Nanyama. Ah, iseme Kiluya.
Nanyama.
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 Mama Nanyama.
Nyama choma. Sawa. So madhake alipass. Unaona ni Mama Weta.
Pole by the way, Papa wa Roma, pole. Kupoteza mzazi inakuanga very difficult for everyone, yeah.
Yeah. I'm sure na watu walikuwa wanampenda huko. Lakini si unajua such a burial is going to have so much politics inside it. Unajua Wetangula was there, Kasongo alikuwa pale.
Yeah.
Atwoli, anaitwa Atwoli yule wa Kacheni.
Atwoli ule wakachain.
Atwoli alikuwa huko. Governor Trans Nzoia George Natembeya alikuwa huko. So a lot has happened. I'm sure video mshaziona. Ichung'wah ndio aliongea huko mbele. Na watu wanasema Ichung'wah ako kwa mfuko ya Kasongo. So he stood up and he said so many things. The funny thing yenye tuliona by the way, Rapture waambie kulikuwa na watu wa Ford.
Eh.
There was a team of Ford Kenya guys.
Unajua kitu moja najiuliza, kama ni burial ya mama yako, why would you pay watu wakuje ni kama ni rally?
Yeah. A team.
Unajua niliona walikuwa wamevaa green
Walikuwa na kofia za green, green, green brand colors, brand colors, brand ambassadors.
na t-shirt za green. Yes, na ukiona hizo unajua ni Ford Kenya inakuanga, yani rangi yake ni kijani.
Green.
Ah, kijani.
Kijani. Sawa, kuonyesha.
Eh, lazima tukuwe na marangi ya chama, kijani kibichi.
Wamekaa hapo mbele.
Eh, wamekaa pale mbele.
Mahali kamera iko.
Kamera iko. As in all of them ilikuwa inakaa ni kama function ya nini party.
The party function.
Yeah.
But of course they were at work. Let's not lie to ourselves. Sawa, ule mtu aliorganize hizo kofia zivaliwe.
Walikuwa kazi.
Alikuwa ameamua, amewapatia, amewaambia wafanye nini wakifika.
Wafanye wakuje wa support kinara wa chama. Huyu kinara wa chama amepoteza mama na lazima asapotiwe na chama.
Yeah. Support na pia wale watu wengine wataongea mambo fulani, mshangilie.
Ne. Mshangilie kidogo. Na alafu msisahau rais atakuwa pale.
Hizi
Unajua wakiambiwa msisahau rais wa nchi. Mkiona rais anakuja katika kijiji chenyu.
ni kitu kubwa. Ni sherehe.
Si unajua those mashinani people, They're not used to president going to their villages and all.
It's a big deal. It's a big deal. Ama mashinani person, tukiona kiongozi wa hiyo kama governor bana anaita mkutano tunaenda.
Amekuja mashinani.
Sasa ni rais.
Rais alikuwa amekuja mashinani.
Big deal. So wako pale, Ichung'wah spoke and he said that these abductions might not be real.
It's a big deal.
Wengine wanajificha. That's what he insinuated. Unajua.
Wale kule Nairobi, sisi ndio tunatakiwanga.
Sisi kule
Kule Nairobi wanajificha, alafu wanasema wamekuwa abducted.
wamekuwa abducted.
Hiyo ilikuwa insult buda kwa the families mzee zina go through your agony.
Hey! Imagine, it's ridiculous.
We hebu imagine mtoto wako ameshikwa and then unasikia mtu anabonga hivyo. Unajua inaweza kuuma mzee, unashinda wame.
Hiyo kwanza inamaanisha hawana shughuli. Because me, if my, God forbid, if my child is abducted, I'm expecting the government to help me. Si ni hao ndio watanisaidia, eh?
Yes, to act. Na wakuambie search vile inaendelea. You know how these things inakuaga. Wanakuambia ni aje search imefika na hapa na hapa, simu yake tumeipata hapo.
Yeah.
Wakianza kuambia mtu amejiabduct. Sasa unajua una lose hope as a parent.
Sasa unaweza
Una lose hope kabisa complete.
nani atanisaidia? Jesus Christ.
Yes, very bad.
Ichung'wah aliongea na pia it seemed like walikuwa pia wana attack Natembeya is a big wig of that side.
Yes.
Eh? And a lot was said, wamesema amecause killings huko Kerio Valley sijui nini mpaka matope. So he stood up and Natembeya also later ndio akasimama kwa mazishi ya mama Weta na I like that aliaddress wale watu walikuwa wamemtaja na zile vitu zilikuwa zimetajwa. And I think ile kitu iligusa na Weta sana is that Natembeya alisema mimi nilikuwa napea
Mama na nyama.
mama nani alikuwa anapatia pesa ya matibabu kukidhoka.
Bro, hiyo naye ilikuwa hiyo ilikuwa ni uchungu.
How does that affect the Luhya man in Weta?
Hiyo ilikuwa ni uchungu. Hey, the Luhya ama unajua vile kwanza wale hata watu wa Fort Kenya sasa wale walikuwa wamelipwa walishtuka na hiyo statement. Walishtuka yeah, because nilisikia wana hey, wako yani spika wa bunge mama anakonjeka inabidi gavana ndiye aingililie. Unajua hiyo kitu iliwashtua because this is an important person, wanamchukulia kama a very important, as in madha yetu anaweza suffer, but mama wa speaker hafai kuomba msaada.
Hawakuwa ready ili yeah. Hafai kuwa na sababu hata kidogo.
Unasikia? Anaomba msaada kwa Natembeya na Wetangula yako na Ropi wanazunguka na Ruto. Hiyo kitu ili
Wanazunguka na Ruto.
Weta aliamka.
Ilimuma, ilibidi arespond.
Hiyo ilikuwa ni kama bullet kwa kichwa mzee.
Wah!
Aliamka straight akasahau mpaka ni funeral. Nimesikia mambo inasemwa hapa. Alianza tu na hiyo.
Amenifurahisha vile amesimama kwa I have to address this matter. First of all, amesahau mama yake uko kwa casket. Sorry to say, tunacheka kwa mazishi.
Yeah, and then alikuwa amechanganyikiwa, anashindwa hii address na Kiluya ama hii address na Kizungu, because kwanza alianza na Kizungu very concrete.
Nitaanza wapi? Yaani aliangalia select language kwa akili. Kasema best English that I have. Harvard.
And then ni kama katikati ya speech akanotice ni kama hao watu wa mashinani hawaelewi hiyo Kizungu.
Kizungu.
Akaingia kwa Kiluya. Abandu bosi. Abandu bosi. Mimi na ndugu yangu timu. Mama yangu yani mzazi tumesaidia. Mtu asile wewe nilikuwa ni Waluke ama nani? Waluke sulileta hapa ng'ombe. Umeshasema mbele ya watu. Akaanza kuingia. Very very personal in this thing.
But you know the human psychology. The human psychology. Rapture, wacha nikwambie kitu moja. Me, I think is a true story kwa sababu ya vile alijam.
Vile ali react.
Yes, cause of kitu ya kwanza unajua alisema, kwanza alileta Yesu akasema Yesu alisema kusaidia mtu usiseme.
Yeah, he started with the Bible.
Hey, it's like guys bana.
No, unajua ukiona mtu ameingia kwa the Bible, you know.
Yeah, that's a big deal. Na unajua ukitranslate that into gengeton inamaanisha bro unachoma.
Bas, you are burning it.
Wacha kutaja hii kitu.
Usitaje vile umesaidia wasee, unajua
Basi. Acha nikuonyesha watu hapa.
Umenikumbusha alianza from back. Biblia inasema. Ukikuja usaidie watu.
Hii mkono vile inafanya isiambie hii, which is true.
Hii mkono sasa tunakuja kusema ati mama ya mtu tunampea matibabu.
Alafu akasema huyu anatusaidia na Ah, huyu anaitwa Waluke, Waluke anatusaidia na hatujaambia mtu.
Ni Waluke ama ni Waluke. Na achatangaza huku. Alileta hapa ng'ombe, alitaja mpaka ng'ombe. Waluke alileta hapa ng'ombe. You mean mpaka Mother Wetangula alikuwa analetwa mpaka ng'ombe na strangers?
Maze, that's just bad.
As in
That's just bad.
Unajua ukiambia wasee someone gave your mother cows, tutaanza kujiuliza kwani hey, hiyo miaka yote hujai mnunulia ng'ombe.
Yeah. Nakwambia hiyo kitu ni mbaya. Si, kwanza ushago.
Eh?
Yani unajua watu tunasomesha watoto na alafu wanaenda Nairobi, wanasahau nyumbani.
Eh. Wanasahau nyumbani.
That's a very serious problem.
Yeah, it is a very serious problem. Na aliaddress akiwa na uchungu sana kwa roho. Nilikuwa na tell from the way maneno zinatoka. Yeah, inauma.
Inauma bana. If you are watching this, you are Nairobi person, uko na mapesa kwa mfuko, kwanza peana nyumbani, especially watu wa Western.
Yes. Yeah, because na pia Natembeya is a smart politician.
Yeah. He is used that.
We have to give him that, si ndio? Because alijua mahali pakuu.
Alifinya huyo jamaa vizuri kabisa.
Alijua mmenitusi ya kutosha.
Yes.
Na msaidii wazazi. Mimi ndio niko mashinani.
Mimi ndio niko hapa.
Mimi ndio niko hapa mashinani.
Unajua that means Wetangula, you cannot hate me.
Eh. Eh.
I'm helping even your parents. What is your problem? Kama singekuwa hapa, hata hii mazishi ingekuwa last year. So I think that was wise.
Yeah.
It's a bit strong. It's gangster.
Yeah, manze hiyo ni gangster mzee.
Ni gangster mbaya sana.
Ni gangster because remember it's the funeral of your and then tuna try kuoneshana you have been doing nothing to the disease.
It's a funeral of the man. Maze to this hiyo ni mbaya.
Unajua hiyo ni mbaya sana. Tuna try kuonesha hujaifanya kitu na
Hiyo ni mbaya. Na bro, tusidanganyane. Weta ataenda imuume after 2 years mpaka utulie useme, by the way. The truth is, huyu jamaa
Bro, ilimuuma, alimaliza speech akaona no. Kuna vitu sijasema, akaingia Twitter.
akaingia X.
Siasa ya ukabila and galvanizing the region.
Galvanizing the region.
Nakwambia aliandika mambo. As in for that night, he was just tweeting that night.
Yes.
Ilikuwa, I think alikuwa anapiga kawai, unajua hizo anakumbuka.
Kawaida anafikiria bibi yake akimuita, we na Moses kocha.
And then don't forget the wife also disciplined him sometimes back.
What?
Yeah, see, you don't know that story.
Oh, there was that story.
See, he was beaten by the wife, akaenda Karen police station ku report that he is being beaten.
Kulienda aje? Oh, by
There's
chunga utaabductiwa wewe, cheza chini.
kuna hii jina inaitangwa.
Kulienda aje? Aliripoti haki?
Buda alikuwa Karen police.
What year?
Ilikuwa a few years back. Nakumbuka hata Ruto akimuenjoy. Akisema wale wanapigwa na mabibi hawezi tuambie chochote. Alijam na hiyo story.
But hiyo inamaanisha anampenda Moses, that means your wife loves you.
Yeah, inamaanisha nampenda. And then you know the younger wife ndiye alimnyorosha na ni Murema babe. You know Murema babe hawapendi ujinga.
Oh. Alifanya ni game? I didn't even know he has a Murima babe.
Yeah, the younger wife. Unajua kuna wife kadhaa.
Oh. Now alimnyosha aje? Sorry, I didn't know.
Ah, ilikuwa tu kwa news inasemekana alifika Karen police.
Oh.
Akaandika report ya assault na akasema mimi nataka tu yani ofisa wa hapa tuende nanyi kwa nyumba za hapa hata kulala imenishi.
Na Murima hiyo ni kawaida. Murima wife, that happens. Muongee na yeye.
Kama kuna vile yani mnaweza sema tu mapipi waache kuchapa mabwana. Unajua the reason why ilikuwa big news.
Yes.
Big news kabisa is because in Western hii si story inakuanga common ya men being disciplined by you know where he comes from.
Yeah. Of course. I know.
Unajua sisi Murema unapatanga wewe wamekuvunja tu wamenyama.
Hiyo ni kawaida.
Unapatanga jamaa hata kwa bar. Ah, niligongwa. Nakwambia niligongwa kofi na madam, lakini nikatoka nikaenda kunywa pombe sababu nilikuwa sitaki violence.
Nakwambia. Unaenda unakutana na wale watu wanakunywa huko pia wao wamepitia hiyo hiyo, so una relax.
Bas wanapitia hiyo. Alafu unajua Murema people, the more wife analeta shida, the more anacheza huku nje na madem.
No more. Nasema wacha ndarudi.
Ah, the more ataka kwa lodging. Niko kwa lodging mimi. Ukitaka kuniua niue. Niwekee sumu kwa chakula.
Wao wana deal nayo design nyingine.
Yeah. So the Murema wives, they take care of finances.
Oh yeah.
Mzae hata akienda kucheza huko, they know that even if you die, tutabaki na do.
Mimi niko tu sawa. Nitaendelea na hii maisha.
But kule Western is the other way round.
Western is a masculinity thing, I think.
Yeah, Buddha una mzee, bado huko kwa ile culture ya kuwa na like 3 4 wives.
Hiyo culture
Na hiyo culture kwa Wasapere ili katika kitambo. This is just one wife, that's it.
iliisha. That's it.
Ukitaka mwingine una divorce.
Yeah, I got papers. Na bado ataleta shida huyo wa kwanza. Mi nishaikuwa na, I'm from Machakos, so kuna jamaa fulani Kuna Mluhya fulani walikuwa huko construction. Kwanza hizi nyumba za Kasongo. Na during his break ndio alikuwa ananiambia, unajua huku mmeweka gavana wenu ni mwanamke Western, mwanamke ni mtu wa kuongeleshwa aongei mbele ya watu.
Si mtu wa kuongoza. Unajua they say it passionately mpaka unaona yenyewe.
They really is a serious thing.
That is a serious thing, bro. It's a serious. That's why napendaga nini Gladys Wanga because ni governor wa Homa Bay na huko ni hizo ma areas mzee.
Ni hizo area The fact that wamemrespect kuna vile pia
Ni serious business eh. Wanamheshimu, ukiona wanamheshimu anafanya kitu huyo mama.
amefight. So kuna hiyo Natembeya pia talked to nani, aliongea juu ya Ruto, it told Ruto to remember that aliacha watu huku chini na they are expecting lives to be easier.
Yes.
So I think he's the biggest name in Western right now on the ground.
Natembeya amecopy Riggy G.
Yeah, he's a voice of Western.
Anapiga his politics in Western.
Yeah.
Na like namuonanga like after every 2 days akiwa Bungoma in a funeral. The next day namuona akiwa Kakamega in another funeral. You know funerals ndio wanafanya ocha because ya kuchanga do.
Ndio kuchanga na crowd.
You know there matanga inakuanga ni mzigo sana kwa family. So anatokea kwa hizo vitu and he's doing the same thing Riggy G is doing.
Yeah.
Funerals, gatherings, nini.
Yeah.
Na ako na movement yake inaitwa Tawe.
Tawe.
Ntawe. So akiingia huko Tawe ni Kiluhya ya kumaanisha hapana.
Tawe. No.
So he's been attacking Weta mbaya sana. Na unajua ako Bungoma na Weta ni wa Bungoma.
Si ndio?
Hata juzi niliona ako huko hivyo. Wale watu wa kuzunguka na Ruto bila kuja nyumbani.
Tawe.
Tawe. And then anaingia Wetangula tawe.
Tawe. Alafu sasa Kasongo. Tawe ile kubwa kabisa.
Tawe. Sasa anamalizia kwa Kasongo huko mwisho. Ruto! Tawe sasa inatoka mpaka watu wako mashinani wanashindi endelee huko bana, eh?
Inashika, ingieni gari moja nyi wote muende.
So it started as a joke. Nikasikia Atwoli anabonga mbaya, hiyo tawe ni kitu itaisha, but sasa imeshika mzee. Imeshika kabisa ukienda everywhere in Luhyaland, people are saying tawe, tawe, unaona?
Itawe. Yeah.
So you are finished, you are finished.
Ukijialign na Kasongo you are finished first of all.
So I think Natembeya ameanza kuwa someone mwenye wanaanza kuogopa ogopa.
Akona hiyo voice. I think he's a very strong force. Na ameongea, unajua pia aliongea akasema he's also bringing Riggy G close because amesema this guy, me I know him, and akasema hey, he's my friend, na akasema if you want to become president na una kura za Mlima na za Western, you are wasting.
He's my friend. Yes. And don't forget this, very, very important.
Yeah.
Riggy G alipata reception poa sana Western.
Oh, okay. Yeah.
Alikuwa huko hivyo. Na wanaona ni kama huyu jamaa ndiye ameanza kufanya hizo.
Sidhani hizo links wanaogopa.
Because wanataka Riggy G sasa akae kwa mlima, sasa akianza kutoka, now this is a problem.
This is big now. He'll take over.
Because huyu atokangi huku na huyu atokangi huku, now they are trying to come together.
Tutaisha bwana.